Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndacha amekuja hapa anawafundisha watu kwamba Mungu alikuwa mtu akabadilika akawa roho, ndio maana kule hana umri huku anao umri. 1:17 Yakobo. Haraka haraka.
Kitabu cha Yakobo 1:17.
1:17. Nasemaje?
Inasema kila kutoa kuliko kwema
Kila kutoa kuliko kwema
na kila kitolewacho kilicho kamili
na kila kinachotolewa kilicho kamili.
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Wapi? Endelea.
Kwake
Kwake Mungu, kwake Mungu, kwake huyo Mungu hana kubadilika.
kwake kwake hakuna kubadilika.
Mungu hawezi kuwa leo mtu, kesho akawa Mungu, kesho kutwa akawa mtu. Hizo ni akili za Kikristo. Yesu anabaki kuwa mtu. 2:21 Luka.
2:20 2:21 Luka.
21 Luka, haraka.
Haraka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutahiriwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatahiriwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Swali limesikika. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu ameuliza swali, aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Ndio swali la mwalimu.
Naam, naam. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ina majibu. Aliyebeba majibu hayo ni mwalimu wetu Ndacha. Karibu.
Unajua Sule anaweza fikiria ameuliza swali, lakini hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Kwanza unataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndiyo.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo, alafu nakupea. Kwanza kidogo, msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an, alafu sasa nimpe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndiyo,
Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
yeye ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Twende. Si Yesu amesema hivyo?
Ndiyo kabisa.
Si nimemjibu? Twende sasa akuja atetee. Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio tulikuwa tunataka Sule akae hapa kwa hii kiti yake akiwa peke yake. Mkamzuia huyu. Jibu nishakupa hilo.
Hawa jamaa akili hawana.
Sasa ninarudi tena katika hoja.
Akili mwanzo na mwisho, unaanza kwa wewe wa kwanza na wa mwisho.
Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki.
Sasa unakimbia peke yako kwenye marathon, sio mwenyewe unakuwa wa kwanza na wewe wa mwisho.
Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa au nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo umekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena. Kuna mahali mimi nimesema ati Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Neno. Msomaji.
Mwalimu,
1:1 Yohana. Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Mbogo.
hapo mwanzo
Hiyo ni yenu ya kubadilika, mko hapo na Mbogo. Na hizo ni hoja za Mbogo, mimi najua. Sisi za Sulle. Sulle ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja, achia Mbogo. Soma hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Twende.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Maliza.
Naye neno alikuwa Mungu.
Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndio.
Aya, soma 14.
Naye neno alifanyika mwili.
Wewe soma vizuri, alibadilika.
Naye neno alifanyika mwili.
Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Hawa. Sasa Sulle, ili nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu, njoo hapo uniambie huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo nimekushinda kwa hoja. Soma kwa Kiarabu, rudia, maana Kiarabu pengine ataelewa.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wal kalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wa kana alkalimatu Allah, wa kana alkalimatu Allah.
Ati
Mwalimu Ndacha, nitakuongeza dakika moja, samahani. Mwalimu, msomaji wako ameambiwa asome Biblia ya Kiarabu au umemwambia tafsiri Biblia ya Kiarabu?
Anatafsiri, sana sana
Umemruhusu kusoma au kutafsiri?
Asome na anatafsiri, nimemruhusu. Nimemruhusu.
Sikiliza Mwalimu Ndacha. Utakapohitaji msomaji awe anatafsiri, unaruhusu vitu visivyostahiki, kwa sababu yule mhadhiri wangu atakaposimama naye amruhusu msomaji wake kutafsiri.
Ah, ni sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Umenielewa?
Muda imeisha. Fanya hivi Paulo, weka Biblia ya Kiarabu kando na ya Kiswahili kando. Usifungue zote mbili. Kwa hiyo haya, dakika zako zinaisha.
Haya.
Na kuongeza moja. Kuongeza moja.
Soma Yohana 1:1.
Inasema hivi.
Soma kwa Kiarabu na usitafsiri.
Fil bidai kana alkalimati. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Usitafsiri Paulo.
Ninasoma mbili kwa moja mwalimu. Kiswahili na Kiarabu kwa moja.
Unasoma, ngoja kidogo. Wewe soma tu Kiarabu, mimi ni tafsiri.
Haya, fil bad'i kana alkalimati.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Wa kana alkalimatu inda Allah.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Wa kana alkalimatu Allah.
Naye neno alikuwa Allah. Swali yangu sasa katika hoja, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo lazima mtuseme. Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu makini kabisa. Tuna nafasi tena nyingine kwa upande wetu.